Yes, karibu sana kwenye mwendelezo wa mastori kutoka hapa BinaTv. Najua unaenjoy kila siku kupata habari zetu ambazo tunazidi kudondosha baada ya siku, siku nenda siku rudi. Na leo bwana, kama kudondosha hii hapa ambayo imetake attention sana kwenye social media, mitandao yote ya kijamii, ambayo inamhusu Marioo na Paula, ambao ametake attention sana kwenye hii Pasaka, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea baada ya kuwa Marioo amepost clip ambayo ameipost kwenye mitandao yake ya kijamii, yani nazungumzia hapa Insta. Amekuja kupost clip ambayo imetake attention sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamejiuliza nini ambacho kinakuja kwa Marioo, ambapo baada ya kuwa amepost hiyo clip ambayo ametake attention imeshtua mashabiki wengi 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 sana wa Paula na Marioo. Na baada ya kuwa amepost hiyo clip bana, ameandika caption hii ambayo nakusomea sasa hivi. Ameandika hivi: imagine mtoto mbichi kama huyu alafu anakupenda. Akaweka pale emoji kama vile ameziba macho, alafu akaweka pale kopa ya I love you. Baada ya hapo akawa amemtagi Paula. Baada ya hapo akaandika nakupenda coming soon. Hasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, vipi Marioo anakuja na nyimbo ambayo amemshirikisha, yani video vixen kwenye hiyo nyimbo atakuwa ni Paula, kwa sababu ameandika ananipenda coming soon. Ina maana hiyo nyimbo ya Marioo itakuwa inaitwa Ananipenda. Nini ambacho kinakuja kati ya Marioo na Paula? Kwa sababu wamekuja kutake attention sana kwa social media, mitandao yote ya kijamii. Lakini pia ukiachana hivyo bana, Paula akaona sio mbaya sana aweze kumjibu, yani aweze kuvuta muda, akaona amjibu tu moja kwa moja Marioo alichokiandika. Aliandika I wish I meet you, afu pale kaka emoji kama anamkodolea macho vile. Lakini pia ukiachana hivyo bwana, watu wengi wengi wamekuja kucomment. Lakini pia Marioo baada ya kuona Paula amemjibu hivyo, na yeye alikuja kuandika kitu kama hichi, akaandika forever, akaweka pale kopa la I love you jekundu kabisa pale. Baada ya hapo message nyingi sana zimetumwa na mashabiki, lakini baada ya Marioo kujibu hivyo message zimekuwa nyingi sana, nyingi nyingi. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuja comment hapa ni DJ Omi Crazy ambaye ambaye amekuja kuandika kwenye page ya Insta ya Marioo, ameandika hivi: nachoka wajina maelezo ni mengi, wajina maelezo ni mengi, akaweka pale emoji ya kucheka. Lakini pia ukiachana huyo, Juma Lokole amekuja kuandika kwenye comment, amekuja comment akaandika hivi: kwanza hajaanza, ana miaka 22, anajua mapenzi, anajua kupika, Marioo unafaidi bwana. Akaweka pale dash dash akaandika nakuja kufuturu leo Marioo kwako, mtajua wenyewe, muwepo au msiwepo. Akaweka pale emoji za kucheka, alafu akaweka pale emoji za kushukuru. Pia kuishia hapo, Juma Lokole akaja akaandika tena napenda mimi raha hizi jamani, akaweka pale emoji kama za I love you love you fulani hivi ambazo zimemziba mtu masikio, yani haoni wala sikii. Inaonekana Marioo ameingia kwenye penzi zito sana na Paula. Lakini pia ukiachana hizo, kuna comment nyingine ambayo imekuja kuandikwa hapa na mkali wenu. Mkali wenu amekuja comment akaandika hivi: Mimimazi anaumia sana jamaa, anaumia sana jana, kalia kalia sana, kaniambia ni mengi kuhusu wewe. Akaweka pale emoji za kulia. Ina maana Mimimazi alienda kumlilia mkali wenu kuhusiana na Marioo. Nini ambacho kinazungumzwa hapa au nini ambacho mkali wenu anazungumza? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia ukiachana hivyo bana, comment zimekuwa ni nyingi nyingi sana ambazo masuperstar wamekuja kucomment kwenye hii page, wengine wanakuambia wameweka emoji za fire. Watu wamekuwa ni wengi wengi sana ambao wana comment hivi, lakini mimi nitaendelea kukusogezea nini ambacho kinaendelea kati ya Paula na Marioo, nini ambacho kitakuwa kina happen kwenye nini, au ni nyimbo ambayo inakuja ambayo Marioo amemshirikisha Paula kama video vixen au nini ambacho kinakuja. Mimi nitakuwa niko hapa kusogezea habari zote ambazo zinawahusu hawa watu wawili tuweze kufahamu nini ambacho kinakuja. Lakini pia unaweza kucomment na wewe chini hapo utuambie unaonaje mahusiano kama ikitokea mahusiano ya Paula na Marioo, kwa sababu tunajua Marioo ni moja kati ya marafiki wakubwa sana wa Rayvanny. Rayvanny alikuwa kwenye mahusiano na Paula. Hasa hichi kitu ambacho kinakuja kutenganisha kuleta ugomvi fulani hivi kwenye bongo, kwenye muziki wetu. Wewe unaweza comment hapo chini utuambie. Lakini pia kama unavyojua sasa hivi Rayvanny amerudiana na Faima mpaka inaonekana penzi lao limekuwa moto moto, na hivi soon amekuja kusema kama alisema mwenyewe na mnukuu alivyosema, akasema hii nyimbo moja ambayo nimeshoot na mke wake, yani mzazi mwenzake, haijatosha, anakuja kushoot na nyimbo nyingine tena. Lakini hapa imekuja kutoka tena kingine, Paula na yeye yuko na Marioo. Unaweza kutuambia nini ambacho unafikiria, nini ambacho wasanii hawa wanafikiria kwenye entertainment au ndio kuchangamsha muziki wenyewe? Lakini pia unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.